Ni nini hichi serikali inaogopa kuhusu mkutano mkubwa ambao Sifuna ataandaa katika kaunti ya Kakamega? Ni nini hichi? Kwa sababu kila Mkenya yuko na uhuru wa kuandaa mikutano yake, bora iwe ya amani. Na hata tayari Sifuna amekwisha piga ripoti kwa kituo cha polisi kwa OCPD katika kaunti ya Kakamega kwamba watakuwa na mkutano upande wa Amalemba. Lakini kulingana na hii serikali inavyochukulia mambo ni ishara kwamba wameweza kuogopa. Sasa governor wa kaunti ya Siaya James Orengo amesema kwamba hatafika ule mkutano wa Linda Ground ambao utaandaliwa katika kaunti yake ya Siaya, bali yupo katika mkutano wa Sifuna upande wa Kakamega, na ameweza kutuma ujumbe kuelekea kwa wale ambao maybe wanafikiria kwamba mkutano ule utafanyika. Orengo amesema hivi, walijaribu kutisha watu wa Kitengela kwamba wasijitokeze, wakajitokeza, na sasa watu wa Kakamega watajitokeza wengi. In fact, Deputy Party Leader wa chama cha ODM Godfrey Osotsi yeye amekwisha kubali na kutangaza wazi kwamba maandalizi yamekamilika na kila kitu kiko shwari. Wananchi wanapaswa kuanza kujitokeza kwa wingi kufika kwenye mkutano wa Edwin Sifuna. Ni nini hichi ambacho serikali inaogopa?
And this thing is huge. It's a tsunami. It is unstoppable. No force on earth is going to stand on our way. So rest assured that with their machinations, this meeting is going to take place, just like they tried in Kitengela, but the meeting went on. So they are going to continue to be huge, and the forces that be better be prepared for this huge movement of the people, by the people, for the people.
Attend the meeting in Kakamega to send a statement to William Ruto that your days are numbered. Your days are numbered. We cannot continue having a regime that does not tolerate divergent opinion and a regime that does not respect people of Kenya and the Constitution of Kenya. Welcome all. We are ready for you. Everything has been organized and I'm in charge. I, Godfrey Osotsi, Senator Vihiga County and ODM Deputy Party Leader.
Nimeona ndugu zangu kutoka upande wa Luo Nyanza kwenye kanda fulani wakisema, oh, Orengo na Babu hao si watoto wetu kwa sababu wameoa kutoka Mlima Kenya. Wacha nikuulize, kwani mlima si watu? Eti mlima si watu? Kwani ni nani aliwekea watu boundaries kwamba usioe kutoka jamii tofauti? Lakini si wote, unajua ndugu zangu kutoka Luo Nyanza, sio wote ambao wanasema hayo, ni wachache tu wale ambao wamelipwa, more so those goons. Eti kwa sababu Orengo ameoa kutoka mlima, sasa mlima are their in-laws. Oh, sijui Babu ameoa kutoka mlima, sasa ndio maana hawataki kufuata mtu ambaye anaitwa Oburu Odinga. Sasa wale si watoto wetu, wale sasa tumewafungulia, wacha waende wapi? Mlima Kenya. Lakini wale ambao wanazungumza hawataki kuketi chini wafikirie kwamba haya ambayo kikosi cha Edwin Sifuna wanazungumza ni mambo ambayo yanaonekana. Umesikia Godfrey Osotsi amesema kwamba tutaandaa mkutano tuweze kutuma Ujumbe kuelekea kwa serikali kwamba wananchi wamechoka na nyinyi. Hatuwezi tukavumilia serikali ambayo haitaki kuruhusu maoni tofauti na yale ya serikali kukua katika taifa letu. Unaona serikali unajua ndio iliweza kuchochea mpaka ODM wakaanzisha mchakato wa kumuondoa Sifuna madarakani, kwa sababu Sifuna ndiye alikuwa na sauti tofauti kwa viongozi wa chama cha ODM. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Sasa Osotsi anaeleza kwa wazi kwamba serikali ndio ilikuwa imethamini Sifuna kuondolewa madarakani kwa sababu yupo na maoni tofauti. Kwa hivyo Osotsi anasema kwamba tutaandaa mkutano Kakamega tuweze kutuma ujumbe kuelekea kwa serikali kwamba lazima maoni tofauti yaruhusiwe. Kuna watu ambao wanafikiri kwamba ule mkutano hautafanyika huu kwa sababu sasa William Ruto ndiye yuko na maafisa wa polisi, huu Kipchumba Murkomen yeye ndio waziri wa usalama wa ndani, huu Raymond Omolo ndiye ndio principal secretary. Hawataweza kuruhusu. Watumie vitisho, wasitumie vitisho, mkutano utatendeka. Wakubali wasikubali, mkutano utatendeka. Na wacha niweza kuwakumbusha, najua mimi nimeweza kujitolea. Kama haujaweza kumfollow Edwin Sifuna katika mtandao wake wa Facebook, kimbia pale, hakikisha kwamba umemfollow. Tunataka kumfikisha 1 million followers. Tuko around 800 there kama sijaweza kukosea. Kwa hivyo yeyote yule ambaye ni shabiki wangu mwenye ananitazama, naomba tuweze kufuata hawa viongozi akina Sifuna pale ili tuweze kuona kwamba tunamfikisha mahala ambapo tunahitaji 1M followers. Kwa sababu hapo ndipo tunahitaji ili kuweza kutuma ujumbe kuelekea kwa serikali kwamba hamwezi mkamdharau mtu eti kwa sababu alikuwa na maoni tofauti alafu mmuundie kikosi cha kumuengua madarakani. Lakini mnapaswa kuuliza ni kwa nini serikali inaogopa. Bwana Ruto anaogopa kwamba iwapo hichi kikosi kitaendelea na mikutano yao, basi wananchi wengi wataenda kumkataa William Ruto. Unajua, ndani ya akili zake William Ruto alikuwa anafikiri kwamba baada ya kuweza kumuingiza Raila Odinga kwa serikali, basi ODM yote ingemfuata kuelekea kwa serikali, na sehemu za Raila Odinga upande, yani tuseme ngome za Raila Odinga zingempigia William Ruto kura. Lakini ukiweza kuangalia akina Orengo, akina Sifuna wameweza kuchipuka, kitu ambacho ni tisho kwa William Ruto, na ndio maana wanaona kwamba wakiwaacha hii mikutano ya Orengo na Sifuna huende ikaharibu hisabati zao. Lakini si William Ruto peke yake ndiye anachangia hii mikutano kuweza kuharibiwa. Watu wengine kama vile Moses Masika Wetangula, tuko na Musalia Mudavadi, na wao wanaweza wakachochea akina Fernandes Barasa, tuko na akina Ayubu Savula, kwa sababu wanaona kwamba wakimwacha Sifuna aweze kuchipuka, basi atawanyang'anya ile nyama ambayo wanaendelea kupokea kutoka kwa serikali. Sijui kama unanielewa. Unajua watu kama hawa they are opportunists. Msije mkashangaa, sijui sehemu ambayo mpo mvua inanyesha. Mimi mahala ambapo nipo mvua tele. Ndio hiyo ambayo unasikia inazidi kuguruma kutoka hapo nje. Kwa hivyo hii serikali inajidanganya. Watu kama hao wanaweza wakachochea mpaka mikutano kuweza kuharibiwa, kwa sababu wanaona wakimwacha Sifuna aweze kuunda ule mkutano ukuwe successful upande wa Kakamega, basi ushawishi wao utakuwa umeisha kabisa. Lakini unajua nini? Wananchi wameweza kusema kwamba wanamkaribisha Sifuna. Wanabodaboda wameweza kujitokeza kukuwa walinzi wake, kukuwa walinzi wa mkutano wa Sifuna. And by the way, chochote kiweze kutendekea Sifuna, nyinyi ndio tutalaumu, watu wa Kakamega, watu wa Vihiga, watu wa Busia, watu wa Bungoma. Huyu ni mtoto wenu, mnapaswa kujitokeza muweze kuhakikisha kwamba mnamlinda. Na sisi Gen Z tunampiga sapoti.
Sijui wazo lako ni lipi? Namaliza nikiambia serikali hivi, hata wajaribu kutumia mbinu ipi, Sifuna hawezi akasimamishwa. Huu mrengo ndio utakuja kukomboa Wakenya. Huu mrengo ukiungana na mirengo mingine, basi serikali ambayo ita understand wananchi imeweza kuundwa. Mwenyezi Mungu awabariki.